Amen. Beatrice, hakikisha mama yako unayo nafasi ya kumtunza kwa hicho kidogo unachokipata. Wewe ni mwimbaji sasa, hauwezi ukashindwa kumlisha mama yako. Mlishe mama yako, usihesabu kama kuna mama. Narudia tena, Beatrice William, Beatrice Mwaipaja, acha kujibishana kwenye mitandao ya kijamii, unazuia nafasi ya Mungu kukubariki. Martha kama ameshindwa kumsaidia mama yako, usiongee hayo madhaifu, achana nayo. Una nafasi ya kutumia hiyo nafasi. Hiyo ndio nafasi ya utajiri ambao Mungu amekuachia. Baraka ambazo zilikuwa zinahitaji zishuke kupitia Martha Baraka na mtoto Martha Mwaipaja kupitia mama yako, unaenda kuzichukua wewe. Hesabu kama umezaliwa tumboni mwa mama yako peke yako, kuzaliwa na Martha Mwaipaja. Usiruhusu akili yako ikaanza kuona kama tuko wengi, ikaanza kumnung'unikia mwenzio. Acha kumlalamikia mwenzio, jihesabu umekuja mwenyewe duniani. Ukiona mtu anaanza kulalamikia ndugu yake hamsaidii, hajatambua nafasi ya yeye duniani, amekuja mwenyewe. Umekuja tumbo mmoja, ndio umekuja, mko wengi, lakini kila mtoto ana nafasi yake duniani. Unavyoimba wewe sio anavyoimba Martha Mwaipaja. Anavyoimba Martha Mwaipaja sio kama unavyoimba wewe. Baraka zako zitakuwa baraka zako, baraka zake zitakuwa baraka zake. Kwa hiyo hakikisha Martha Mwaipaja, Martha Beatrice Mwaipaja, acha kumwataki dada yako, acha kufanya chochote, kufunua madhaifu yake, kujibishana mtandaoni. Tumia kipawa ulichonacho, na hiyo nafasi ambayo haifanyi Martha Mwaipaja kwa mama yake ifanye wewe, na Bwana atafungua milango, maana baraka zipo kwa wazazi. Hakuna faida yoyote ambayo utaipata baada ya kuongea siri za ndugu yako. Hakuna faida yoyote baada ya kuongea siri za mama yako. Hakuna faida yoyote kwa jamii zaidi ya kujivua na kujizalilisha. Hautapata chochote au msaada wowote. Kwa kuna ushuhuda mwingine lazima uupime kabla hujaongea, ili uweze kujua ninashuhudia nini. Je, ndani yake natakiwa kuzungumza nini na hiki nisikizungumze? Ndio unaumizwa, ndio kuna madhara yanaendelea katika familia yako, lakini ukupaswa kuzungumza madhaifu ya ndugu yako, kwa sababu hapo hufanyi sasa kama kutatua tatizo, bali umekosa njia njema ya kulitatua tatizo juu ya dada yako, juu ya familia yako, bali unaongeza moto, unawasha moto, unapalilia makaa, nyinyi muwe maadui, wewe na dada yako. Hivi unadhani kwa watu ambao wamekusikiliza na jinsi ambavyo dada yako alivyokusikiliza, unadhani kuwa kwa namna hii utakuwa umemsaidia? Hapana. Maana yake hapo umeongeza makaa, kwa sababu kilicho ndani ya dada yako si yeye, ni wewe mwenyewe unazungumza. Kilicho ndani ya dada yako ni shetani. Sasa kama ni shetani, na ni kweli hii ni shetani, dada yako amevaliwa na nguvu ya giza. Dada yako ana mikataba ya nguvu ya kishetani, nguvu ya kishetani, nguvu ya giza. Ana mikataba ya utajiri wa ulimwengu, ana mikataba ya kuwa maarufu, ana mikataba ya kishetani ya kwamba ili hatakiwi kusaidia ndugu, hatakiwi kuwafanya ndugu zake waishi maisha mazuri. Hiyo ni mikataba ambayo inafanyika kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo dada yako ameshaingia katika ulimwengu wa giza, kuingia katika mikataba, na mikataba hiyo inamzuia asiweze kusaidia ndugu yeyote, bali atasaidia watu wengine wasio ndugu zake. Na ndivyo ilivyo mikataba ya kishetani ni ya utajiri. Wanafanya vitu ambavyo vinaendana na mikataba huko. Unaweza ukakuta tajiri ambaye ni tajiri kabisa mzuri, wewe ni ndugu yake kabisa, lakini unashangaa anasaidia watu wengine wa nje kule, hakusaidii wewe. Na wakati umetoka naye tumbo moja au unamfahamu, umehangaika naye, ni ndugu yako. Ndio utajiri huo wa kiulimwengu, utajiri wa mashetani una masharti, ni kutokusaidia ndugu jamaa na vitu kama hivi. Sasa unapoamua kwenda kufanya kumzalilisha dada yako au kuzungumza madhaifu yake, umsaidii kwa sababu sio yeye, na wewe unajua kabisa kwamba umeshuhudia si hali ya kawaida. Ungetafuta watu kama sisi labda ambao tunaufahamu, tungekueleza. Na mimi ni kaka yako wa muda mrefu, ambaye mimi una namba zangu mara kwa mara, nimekushauri toka ukiwa bado mdogo kabisa, ukimya na hekima. Nakumbuka wewe mwenyewe ni shahidi. Naongea hapa kwa mtu yeyote kwamba kitu ambacho umekifanya si kizuri.
Kwa sababu hakuna faida kwa dada yako, bali unajipalia makaa kuwa adui wa dada yako, kwa sababu huyo dada yako si yeye anayeyatenda hayo, ni nguvu ya giza na mikataba ya maulimwengu ya kishetani inayosababisha ayatende yote hayo. Kwa hiyo huwezi ukambadilisha, hauwezi ukamgeuza kwa namna yoyote. Unaweza ukajikuta wewe ndio unakuja kuonekana bado ni mbaya, unatengeneza hitilafu, unatengeneza uadui. Ni la kuondoa kwamba tuondoe kaaibu, tuondoe kitu fulani, si patano linalotoka kwenye moyo wa hiari wa Martha Mwaipaja kugundua thamani ya mama yake, kwa maana kile ambacho kinachotesa maisha ya Martha si yeye, ni nguvu ya giza, nguvu ya shetani. Na ndio maana katika masomo yangu mbalimbali nimekuwa nikimuonya Martha Mwaipaja na baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili kupata kuwa watu ambao wanasimama katika yale ambayo wanayahubiri, kwamba si wao. Nimezungumza haya mambo mengi sana juu ya Martha Mwaipaja na nimezungumza juu ya waimbaji, nimezungumza kina Christina Shusho mbalimbali. Kwa sababu mambo yanapotokea kama hivi, ndipo wengine ndo tunaanza kuonekana kama tunaongeaga factor, lakini wakati tunaongea hivi kabla mambo hayajatokea, watu wanatupuuza, wanatuona kama tunatafuta kiki, tuna wivu au tuna vitu fulani fulani. Nimezungumza sana swala la Martha Mwaipaja, nimezungumza sana swala la Christina Shusho, nimezungumza mambo mengi, nimeyazungumza sana. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Nilikuwa natamani kuzungumza juu ya changamoto ambayo inaonekana inaendelea juu ya familia ya wapendwa wangu, dada yangu Beatrice pamoja na Martha Mwaipaja na familia yake kiujumla. Ni jambo ambalo limechukua sehemu kubwa ya mitandao ya kijamii, ni swala ambalo limegusa jamii, ni kutokana na ushuhuda ambao umeonekana kwenye siku ya kuhitimu elimu yake ya, sijui ni elimu ya namna gani, sijaifuatilia sana, lakini nadhani ushuhuda Beatrice ameutoa akiwa kwenye kuhitimu. Ndio amejaribu kugusia ushuhuda, ndani yake kulikuwa na uhusiano wa dada yake, namna ambavyo anavyoishi na ndugu zake mpaka na mzazi wake. Kwa hiyo ndio mwanzo wa changamoto ama wa headline ya mitandao ya kijamii kugonga vichwa vya habari kwa sehemu moja kubwa, imekuwa ni sehemu ya kuzungumziwa sana hawa mabinti wawili. Kwa hiyo kwa sababu mimi naye ni miongoni mwa watu ambao ni mtumishi na hawa watu wanaosumbuka na hili tatizo lililopo ni jamii ambayo nimekuwa nayo muda wote, na ni jamii ambayo tulishajaribu kufanya vitu kadha wa kadha, na ni kama wadogo zangu na ndugu zangu ambao ninawafahamu kwa sehemu moja kubwa sana. Kwanza ninamfahamu sana Beatrice kwa sehemu kubwa. Namfahamu Beatrice kwa sehemu kubwa kwa sababu toka ni mdogo namfahamu, lakini pia ninamfahamu Martha Mwaipaja akiwa bado na yeye ni mdogo, bado ni binti anayejitafuta, pia ninamfahamu na najua mambo ya nyuma huko ambayo kimziki kwa namna moja ama nyingine bado anajitafuta, naelewa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo hahitajiki kuzungumza, ni ya kifamilia hayo, kwa hiyo tunayaweka pembeni haya. Ni kwa nini basi nimetaka nizungumze na mimi katika hili jambo? Nimepigiwa simu na waandishi wa habari mbalimbali juu ya hili sakata ama juu ya hili jambo ambalo lina trend linalohusiana na mabinti hawa wawili wa Kikristo, mabinti wa kirokole. Mmoja ni Beatrice Mwaipaja, mwingine ni Martha Mwaipaja. Nadhani Martha Mwaipaja ndio mkubwa na Martha Beatrice Mwaipaja ni mdogo, na hawa wamekuwepo na utofauti toka muda mrefu, toka muda mrefu kulikuwa kuna msuguano mkubwa.
ambao mimi siwezi kuongelea sana kwa sasa hivi kwa sababu ya jambo lilipofikia, lakini haina maana ya mimi kuongelea hilo jambo kwa sababu bado haijafikia kuona kuna haja ya kuzungumza. Sizungumzi kitu pasipokuwa na sababu ya kuzungumza, na sio kila kitu nitakizungumza kwa sababu mimi sio mwanamitandao. Mimi ni mtumishi ambaye natumia kitu ambacho nitasukuma kukiongelea. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka nizungumze. Kwanza kabisa ninataka kuzungumza hapa kupitia neno la Mungu kutoka katika Methali 17 na ule mstari wa 28. Methali 17 mstari wa 28. Biblia inazungumza maneno haya: hata mpumbavu akinyamaza huonekana ana hekima, akifunga midomo wake huonekana kuwa ni mwenye akili. Ninarudia tena, hata mpumbavu akinyamaza huonekana ana hekima, akifunga mdomo wake huonekana kuwa mwenye akili. Neno la Mungu limewahi kuzungumza toka miaka na miaka. Hii ni hekima ya Sulemani. Anaona kuwa hekima inaweza ikamsaidia hata mpumbavu. Mpumbavu maana yake akifunga mdomo wake asiongee, ataonekana na hekima. Nakupa mfano. Ukikutana na kichaa, yaani mwenda wazimu aliyevurugika akili, akakata nywele zake vizuri, akaziweka vizuri, akachana nywele zake vizuri, halafu akatafuta suti, nguo nzuri akavaa, alafu akaenda kukaa sehemu ambapo wanakaa watu wengine, akakaa sehemu nzuri tu na asizungumze chochote. Huyo mtu huwezi ukamfahamu kama ni kichaa ama sio kichaa, lakini utamfahamu kwamba ni kichaa pale ambapo atakapofungua kinywa chake. Udhaifu wa mtu unaanza kuonekana pale anapofungua kinywa chake. Udhaifu wa mtu unaanza kuonekana pale ambapo anachotoa kinaonekana tofauti na jinsi ambavyo anavyoonekana. Kwa hiyo yule kichaa akishafungua kinywa chake, unamwongelesha hivi, anachokijibu ni tofauti na vile anavyoonekana. Kwa hiyo hapo ndipo utaanza kugundua huyu ni kichaa, utagundua huyu ana akili, upeo wake hauko sawasawa. Kwa kinachomfanya mtu umfahamu maisha yake ya ndani si vile alivyo, ni vile ambavyo atakavyozungumza. Ni pale atakapofungua kinywa chake ndio utagundua maisha yake ya ndani, utagundua ufahamu wake ni upi. Kwa mtu kama hajazungumza huwezi kugundua tabia yake ya ndani, sio rahisi kujua. Kwa hiyo lazima aweze kufungua kinywa chake. Akifungua kinywa chake utajua udhaifu na utajua maisha yake na ufahamu wake unakomea wapi. Kwa hiyo hekima pia ni kunyamaza. Hekima, ukinyamaza katikati ya jambo lolote, lazima uonekane kuwa wewe una busara na hekima. Hiyo nayo ni hekima. Kwa hiyo hata mpumbavu, Biblia inazungumza, akinyamaza huonekana ni mwenye hekima sana, ni mwenye busara, akifumba kinywa chake. Sikiliza, sio kwamba inakataa kuto kuongea, lakini inazungumza. Biblia inasema Mungu anataka tuongee mahala ambapo ni sahihi pa kuongea, na tunapoongea tuongee vitu fakta, vitu ambavyo havitaleta itrafu kwa mtu mwingine ama kwako ama kwa maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo ndio Mungu anachokizungumza katika maisha yetu. Hataki tufungue vinywa vyetu kwa hasara, anataka tufungue vinywa vyetu kwa faida ya mtu ambaye unayemweleza ama anayekusikiliza, kuwe na faida. Biblia inazungumza kwamba ukiwa kama mtu ambaye unamjua Mungu, unahitajika maneno yako, kila neno unalolitoa likawe na tiba ndani ya mtu mwingine, liwe na faida kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana ya Biblia inachokizungumza. Mungu anatuzuia sana sisi kama watumishi wa Mungu kuzungumza vitu visivyokuwa na fakta, vitu ambavyo vina hujavitafakari, vinavyoweza kuja kuzua taharuki, vinavyoweza kuleta shida kwa jamii, kukushushia CV yako, kuharibu maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo ndivyo inavyopaswa ukiwa kama mtumishi wa Mungu, ongea kitu kwa fakta, ongea kitu katika misingi na point, ili vikuletee heshima yako isishuke na kuwashusha wengine.
Katika sehemu hiyo. Kwa hiyo jifunze sana katika hili. Sasa kwa nini nimezungumza hili andiko? Nimeona jinsi mtafaruko wa hii familia umeanza kwa mdogo wangu Martha na Beatrice Mwaipaja. Ndiyo, Martha Mwaipaja amekuwa ni superstar wa muda mrefu kuliko mdogo wake. Ndiyo, kuna madhaifu mengi ambayo yanajulikana, mimi nayafahamu kweli kwa undani zaidi, kwa sababu Beatrice mimi nimemfahamu akiwa bado ni mdogo, mtoto mdogo kabisa, kabla hajafika hapo alipo. Lakini huyu Beatrice ni mnyenyekevu sana, ni kabinti ambako kana upole, ni kabinti ambako ni kakimya, kana adabu, kana heshima, sio binti wa kupenda bifu na maneno mabaya. Huyu binti ni mtulivu. Kwa mimi nayemfahamu toka anakuwa, umenena vizuri. Lakini pia namfahamu Martha kabla hajapata ndoa, nimekuwa naye kwenye harakati kubwa za utumishi wa Mungu, ninamfahamu vizuri. Sasa madhaifu ya Martha, hawa ni ndugu, nisikilize vizuri. Kosa ambalo limefanyika kwa binti kati ya hawa ndugu wawili ni kukosa hekima na busara. Mdogo wangu Beatrice kama ananisikia ama ananisikia hapo alipo, kuko hivi, jambo ambalo limefanyika kwa Beatrice ni kosa moja kubwa la kukosa busara na hekima na kujua nini azungumze. Sasa kwa sababu limeshafika mtandaoni, najua ninaweza kukupigia simu tunaongea, lakini kwa sababu limefika mtandaoni, umelifanya likawa public. Sasa hiki hata ninachokushauri, ninataka kukushauria ukiwa nimeliweka public kwa kuwasaidia watu wengine. Sishindwi kukupigia simu mdogo wangu kama unanitazama, watu wengine wananitazama, ila ninachotaka kuzungumza kwamba umefanya makosa makubwa sana. Ndugu yako anabaki kuwa ndugu yako, huwezi ukavua utu wake kwa kuwa yeye amekukosea, hajakujali ama hajamjali mama yako. Ndugu yako yeyote huwezi ukafunua utu wake, ukafunua madhaifu yake kwa jamii. Ninarudia tena, ndugu wangu Beatrice, dada yako, kaka yako, mama yako, mjomba wako, ni hatari sana au ni makosa makubwa, ni utovu wa nidhamu kwa Mungu na kwa wanadamu na kwa jamii yako na kwako binafsi, kujikosea au kumkosea mama yako na ndugu yako na dada yako. Ikiwa ni ndugu, kila ndugu ana madhaifu yake na changamoto zake na mapito yake. Hutakiwi kusema madhaifu ya ndugu yako, hata kama yawe makubwa kiasi gani, hata kama yanaigharimu kiasi gani familia yako. Hukupaswa kwenda kufungua kinywa chako kwa kutumia ushuhuda wako, kwa kutumia namna unavyogafrika ndani, kuzungumza mbele ya watu, kutia huruma ama kuonyesha madhaifu ya dada yako. Huyo ni ndugu yako, ni damu yako. Damu yako huwezi ukaenda kuivua hadharani. Jamii yako, mtu uliyetoka naye tumbo moja, hata kama ana madhaifu kiasi gani, ndugu anabaki kuwa ndugu yako tu. Damu ni nzito kuliko maji, Waswahili wanasema. Unatakiwa kugugumilia ndani, kwa sababu huyo ndio ndugu yako, huyo ndio ndugu yako. Hakuna ndugu mwingine zaidi ya huyo, ni ndugu yako uliyezaliwa naye tumbo moja. Hata kama madhaifu yangekuwa kiasi gani, hukupaswa kwenda kuzungumza hapo. Kwa hiyo hapo umekosa busara na kutambua nini cha kuongea katikati ya watu. Sio kila kitu utakizungumza kinachokuumiza kwenye maisha. Dunia hii sio ya kuangalia kwamba nizungumze hiki kitu mbele ya hawa watu, huenda wakanipa msaada. Dunia hii kila mmoja ana muda wake wa kufanya vitu vyake. Hakuna mtu wa kuchukua muda wake kuanza kukuhudumia wewe ama kukuhudumia wewe, hayupo. Zaidi ya kujizalilisha, zaidi ya kujivua utu wako, zaidi ya kuwa na watu wakuone kuwa wewe haufai na yani fakta zako haziko sawa sawa. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ambayo utaipata baada ya kuongea siri za ndugu yako. Hakuna faida yoyote baada ya kuongea siri za mama yako. Hakuna faida yoyote kwa jamii zaidi ya kujivua na kujizalilisha. Hautapata chochote au msaada wowote. Kwa kuna ushuhuda mwingine lazima uupime kabla hujaongea, Ili uweze kujua ninashuhudia nini. Je, ndani yake natakiwa kuzungumza nini na hiki nisikizungumze? Ndiyo unaumizwa, ndiyo kuna madhara yanaendelea katika familia yako, lakini ukupaswa kuzungumza madhaifu ya ndugu yako, kwa sababu hapo hufanyi sasa kama kutatua tatizo, bali umekosa njia njema ya kulitatua tatizo juu ya dada yako, juu ya familia yako, bali unaongeza moto, unawasha moto, unapalilia makaa, nyinyi muwe maadui, wewe na dada yako. Hivi unadhani kwa watu ambao wamekusikiliza na jinsi ambavyo dada yako alivyokusikiliza, unadhani kuwa kwa namna hii utakuwa umemsaidia? Hapana. Maana yake hapo umeongeza makaa, kwa sababu kilicho ndani ya dada yako si yeye, ni wewe mwenyewe unazungumza. Kilicho ndani ya dada yako ni shetani. Sasa kama ni shetani, na ni kweli hii ni shetani, dada yako amevaliwa na nguvu ya giza, dada yako ana mikataba ya minguvu ya kishetani, minguvu ya kishetani, nguvu ya giza, ana mikataba ya utajiri wa ulimwengu, ana mikataba ya kuwa maarufu, ana mikataba ya kishetani ya kwamba ili hatakiwi kusaidia ndugu, hatakiwi kuwafanya ndugu zake waishi maisha mazuri. Hiyo ni mikataba ambayo inafanyika kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo dada yako ameshaingia katika ulimwengu wa giza, kuingia katika mikataba, na mikataba hiyo inamzuia asiweze kusaidia ndugu yeyote, bali atasaidia watu wengine wasio ndugu zake. Na ndivyo ilivyo mikataba ya kishetani na ya utajiri. Wanafanya vitu ambavyo vinaendana na mikataba huko. Unaweza ukakuta tajiri ambaye ni tajiri kabisa mzuri, wewe ni ndugu yake kabisa, lakini unashangaa anasaidia watu wengine wa nje kule, hakusaidii wewe. Na wakati umetoka naye tumbo moja au unamfahamu, umehangaika naye, ni ndugu yako. Ndio utajiri huo wa kiulimwengu, utajiri wa mashetani una masharti, ni kutokusaidia ndugu jamaa na vitu kama hivi. Sasa unapoamua kwenda kufanya kumzalilisha dada yako au kuzungumza madhaifu yake, umsaidii kwa sababu sio yeye, na wewe unajua kabisa kwamba umeshuhudia si hali ya kawaida. Ungetafuta watu kama sisi labda ambao tunaufahamu, tungekueleza. Na mimi ni kaka yako wa muda mrefu, ambaye mimi una namba zangu mara kwa mara, nimekushauri toka ukiwa bado mdogo kabisa, ukimya na hekima. Nakumbuka wewe mwenyewe ni shahidi. Naongea hapa kwa mtu yeyote kwamba kitu ambacho umekifanya si kizuri, kwa sababu hakuna faida kwa dada yako, bali unajipalia makaa kuwa adui wa dada yako, kwa sababu huyo dada yako si yeye anayeyatenda hayo, ni nguvu ya giza na mikataba ya maulimwengu ya kishetani inayosababisha ayatende yote hayo. Kwa hiyo huwezi ukambadilisha, hauwezi ukamgeuza kwa namna yoyote. Unaweza ukajikuta wewe ndio unakuja kuonekana bado ni mbaya, unatengeneza hitilafu, unatengeneza uadui. Kwa hiyo kile ambacho umekifanya ni dhahiri kabisa kwamba umekosa sehemu moja kubwa ya ushauri. Ni labda miemko ambayo imefanyika, umeingia hatua ya kufunua madhaifu ya ndugu yako, watu wayajue. Ni kama umemtolea nguo dada yako hadharani, watu wamuone. Umechukua nguo zake ukamweka, ukazivua nguo zake hadharani zote. Ndicho ulichokifanya Beatrice. Dada yako umemvua nguo. Dada yako alikuwa na miba ambayo anapambana nayo siri ndani kwa ndani, hakuwahi kuitoa siri, lakini wewe umekuja kutoa siri, kuyaonyesha majeraha anayoyaficha kwenye nguo dada yako. Haya, twende jambo la pili kuhusiana na kuzungumza mbele ya halaiki kama ushuhuda, pale madhabahuni kama ushuhuda. Ni makosa sana kuzungumza madhabahuni vitu vya ndugu kama vile, na huyu mchungaji aliyekuwepo, sijui kwa nini imekuwa kuwaje akaamua kuchukua hiyo video pasipo kutafakari. Kama maandiko matakatifu yanasema ndugu wakisha kosana inatakiwa wafanye nini? Washauriwe na vitu kama Biblia inasema kuweza kuwaunganisha, heri wapatanishi. Hawa wachungaji wa siku hizi wamekosa discipline, kwamba hiyo video ambayo ilikuwa ina rekodi hapo, hivyo vipindi katika hiyo sherehe, kwa nini hapo madhabahuni watu wenye hekima na busara na wachungaji ambao wanajiita wachungaji kabisa Wanaoelewa maana ya maadili ya Ukristo na heshima ya Ukristo ni nini, wameruhusu video hiyo kutoka. Je, ndio alikuwa anarekodi Beatrice? Sijui kama alikuwa anarekodi Beatrice, lakini hiyo video kama imetoka, mimi najua kabisa hiyo ilikuwa ni kamera kabisa ambayo imeandaliwa na kamati ya sherehe kutoka kwenye misingi ya kanisa. Wachungaji kabisa wameruhusu video kama hii ikasambaa, mmeicreate na mmeuona ushuhuda huo, ushuhuda mmeuposti. Ni kwa namna gani fikra za watu zimezimwa na shetani. Sasa nikiendelea kuzungumza kitu kama hiki, mtakuwa mmenielewa. Ni makosa makubwa, kwa sababu baada ya kushuhudia hapo kulia mbele za wale watu, je, kuna faida yoyote imepatikana zaidi ya kujizalilisha, zaidi ya kumzalilisha dada yako, zaidi ya kumvua nguo, zaidi ya kumpa wakati mgumu, zaidi ya kumpa namna gani ya kuweza kusurvive, zaidi ya kuharibu watu waliokuwa na mwamini, watu waliokuwa wanajua yeye ni mtu wa namna gani? Ndugu yako umemvua nguo ambavyo haikustahili. Ulipaswa kutumia hekima ya Biblia kunyamaza, maana ni ndugu yako. Alipaswa kusema mwingine ingeweza kumsaidia kuliko ndugu yako, ndugu yako wa tumbo moja kuzungumza madhaifu yake. Sasa ni kama hilo ambalo nimezungumza. Jambo la tatu ambalo nataka nikuambie jambo hili, katika upande wa mama yako umefungua milango ya kujizalilisha, umefunua changamoto za mama yako. Ukiangalia mama yako ni kama umempa nafasi ya kuonekana hajielewi, ya kuonekana anapitia changamoto kwenye jamii. Hebu angalia zaidi ya kwenye mitandao watu kumpost, kuna faida inayoenda kupatikana? Faida gani anaipata huyu mama? Hivi unadhani kwamba huyu mama anavyozidi kulia, imagine sasa huyu mama analia, anaomba msaada mpaka kwa Mama Samia, Rais Samia, Mama Rais Samia aje aingilie ili swala lake, huyu mama anavyoongea, au mtu yeyote amsaidie. Hivi unafikiri patano lako wewe na mwanao ni la kulazimisha? Ninaongea sasa na mama, fakta ambayo imekuja kujitokeza. Mimi naongea fakta hapa kwamba huyu mama anavyotafuta msaada wa huyu mtoto wake wapatane kwa njia hiyo. Hivi kwa njia hiyo kweli, akitafuta njia hiyo watu waende wakampatanisha, wamgeuze, wamrudishe, ni nani ambaye anaweza akaamka akamchukue Martha Mwaipaja akakupatanishe, ampatanishe kwa mama huyu mama anavyoomba msaada? Manake kupitia ushuhuda huo Beatrice aliyofanya amesababisha mama aonekane kuwa na yeye amevurugika kiakili, kisaikolojia hajakaa sawa sawa. Sasa hili patanisho ambalo analitafuta huyu mama ni la kulazimisha, ni la kulitafuta, sio patanisho la yeye Martha kama Martha kulitaka, ambalo ndo litakuwa patano la kweli. Kama likitokea ili patanisho, labda ajitokeze rais, kwa sababu rais wetu ni wa huruma muda wote, anajitokeza kwenye issue serious kama hizi, tena wakina mama kama wakina mama anaingilia kati. Okay, aje kumchukua Martha akuletee we mama, mpatane. Hilo patano litakuwa limeunganishwa na rais, lakini halijatoka kwenye moyo wa Martha, hajagundua uthamani wa mama. Kwa hiyo wanapoenda kumpatia msaada wa kupatana Martha na mama yake, watu watokee katikati, patano hilo litakuwa ni la shinikizo, ni la kuondoa kwamba tuondoe kaaibu, tuondoe kitu fulani, si patano linalotoka kwenye moyo wa hiari wa Martha Mwaipaja kugundua thamani ya mama yake. Kwa maana kile ambacho kinachotesa maisha ya Martha si yeye, ni nguvu ya giza, nguvu ya shetani. Na ndio maana katika masomo yangu mbalimbali nimekuwa nikimuonya Martha Mwaipaja na baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili kupata kuwa watu ambao wanasimama katika yale ambayo wanayahubiri, kwamba si wao. Nimezungumza haya mambo mengi sana juu ya Martha Mwaipaja na nimezungumza juu ya waimbaji, nimezungumza kina Christina Shusho mbalimbali.
Kwa sababu mambo yanapotokea kama hivi, ndipo wengine ndo tunaanza kuonekana kama tunaongeaga factor. Lakini wakati tunaongea hivi kabla mambo hayajatokea, watu wanatupuuza, wanatuona kama tunatafuta kiki, tuna wivu au tuna vitu fulani fulani. Nimezungumza sana swala la Martha Mwaipaja, nimezungumza sana swala la Christina Shusho, nimezungumza mambo mengi, nimeyazungumza sana. Sasa basi, kwa hiyo faida ya huyu mama ya kuongea kwenye vyombo vya habari bado ni kujidhalilisha. Patano halitafutwi kwa njia hiyo ya kumdhalilisha, ya kujidhalilisha, kwa sababu hapo bado huyu mtoto bado atazidi kujisikia vibaya na vibaya, kwa sababu si yeye Martha Mwaipaja, si yeye, ni nguvu ya giza iliyo ndani ya maisha yake aliyoingia, ni madhabahu ameamua kuiingia. Martha Mwaipaja ameamua kuingia madhabahu ya giza ambayo ndio inaharibu fakta za maisha yake. Nimezungumza haya mambo katika vyombo vya habari. Kuna mikataba mingi ambayo inafanyika katika ulimwengu wa giza wa kishetani. Mkataba wa kwanza ambayo inafanyika, ambayo sasa hivi ni official, mikataba ya kishetani. Moja ya mkataba ni huu. Unaweza ukafika kwa shetani au kwenye mikataba ya ili ufanikiwe kiulimwengu, maisha ya shortcut haya, kwamba mimi nataka nifanikiwe kupitia mziki wa kiulimwengu, nataka nifanikiwe kuwa mfanyabiashara mkubwa, nataka nifanikiwe kupitia kazi fulani. Sasa kuna mikataba official ambayo sasa hivi shetani anaitumia sana. Moja, kama wewe ni wa jinsia ya kike, atakwambia ili ufanikiwe sharti ni hili: usilale na mwanaume zaidi ya kulala na mwanamke mwenzio. Usilale na mwanaume ili ufanikiwe katika maisha yako, umiliki magari na majumba. Usilale na mwanaume, lala na mwanamke mwenzio. Kwa ni moja ya mamikataba magumu ambayo ulimwengu wa leo watu wanapewa. Sasa nimekuwa nikiyazungumza haya, watu hawaelewi, mpaka nimekuja kutokea swala la P Diddy ndio watu wanaelewa. Nimewakumbusha baada ya kutokea kwa P Diddy, nikawakumbusha. Unaenda kwa shetani au kwenye mikataba hiyo, wanakuambia kwamba aisee, wewe ni mwanaume, sasa huruhusi kulala na mwanaume mwenzio, lala na mwanamke, lala na mwanaume mwenzio. Maana yake unakuwa unatembea kinyume na maumbile, mapenzi ya jinsia moja, ambayo hii imekuja official kutengeneza, kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja ambayo ndio yanaenda kuileta kuikumba dunia, ambayo sasa hivi Marekani pale ni sehemu moja ambayo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo harakati za shetani zilianzia huko kupitia mikataba taratibu taratibu, ambayo sasa hivi inakwenda kufanyika hata kwa watu ambao wanamjua Mungu. Sasa hayo ni mikataba. Sasa huwezi ukajua Martha Mwaipaja ameingia mikataba ya namna gani. Sasa ni kama vile inavyosemekana kwamba kuna watu wanasema kuwa yule binti aliye naye ni moja ya binti ambaye inaonekana kuwa ni mtu ambaye yuko na nini, yuko na mahusiano ya namna hiyo. Ndivyo watu wanavyozungumza. Kwa sababu mimi nimeshangaa kusema kwamba Martha Mwaipaja yule sio ndugu yake Beatrice, kwamba huyu si ndugu yake, ni ndugu. Mimi nimemkuta Beatrice akiwa mdogo kwa Martha Mwaipaja, akiwa ameolewa Mwaipaja pale. Kabla hajaolewa Mwaipaja, mimi niko namuona mpaka anaolewa, anafunga ndoa kwa John Saidi pale, mpaka ndoa inakufa. Naona ukuaji wa Martha wa injili wa huduma na ufahamu. Namuona Beatrice akiwa mdogo anatafuta namna ya kuinuka. Nashuhudia leo hii wanasema kwamba Beatrice sio mdogo wake, ni uongo. Kwa hiyo ni nguvu ya giza na mikataba. Kwa hiyo chanzo kilichosababisha hapa sasa hivi ni changamoto na maneno ya kuongea pasipokuwa na busara ambayo yamefanyika kwa mdogo wangu Beatrice. Ninamfahamu Beatrice ni mnyenyekevu, lakini katika hili amekosea sana. Lakini ninakuja katika upande wa pili. Katika ulimwengu huu sasa hivi kumekuwepo na mambo mengi sana. Kuna mtu kutafuta mafanikio ya umaarufu. Watu wanatafuta umaarufu kwa njia nyingi, na kwa shetani kule watu wanapewa nafasi za kuwa maarufu na watu wanapenda kuwa maarufu. Sasa huwezi kujua, kwa sababu ndani ya hili jambo kwa watu wa ulimwengu, watu wanaopenda fakta za umaarufu, kupitia hili jambo huenda labda ameamua kulifanya hivi ili kusudi awe mtu maarufu. Kama sasa hivi headline za mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumzia swala la ushuhuda kwenye mitandao ya kijamii, kila page ni hizo taarifa tu ugomvi wa hii familia. Labda sasa kwa watu wanaopenda mambo ya ulimwengu huu ni faida, kwa sababu ndo wanaona sasa ndio kuanza kujibishana, na bado wanajibishana kwenye mitandao ya kijamii, wanaandika na yule binti mdogo na yeye sijui nani anaitwa nani huyu anajiita mtoto wa Martha Mwaipaja, ndio na yeye anajibishana kweli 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 kweli. Ni kwa nini? Kwa sababu wanapenda umaarufu. Labda kwa fakta hiyo unakuta kwamba mabinti wengi ama vijana wengi wa leo wanatafuta umaarufu kwa njia hiyo. Sasa wanapoona vitu vina trend kama hivyo, wanaona tayari nimeweza, nimekuwa maarufu. Kama ndivyo hilo jambo la kuwa maarufu amelifanya hivyo Beatrice akiwa na nia hiyo, basi amewin, amefaulu. Lakini je, huu maarufu unaokuja kwa njia ya kuchafua ndugu yako ama kufunua madhaifu ya ndugu yako ni umaarufu mzuri? Sio umaarufu mzuri. Maana yake utakuwa ni umaarufu ambao hauna faida yenye kukuletea maana ya ufalme wa mbinguni kama Mkristo, kwa sababu haya yanayozungumzwa yanaishi kwenye mitandao, yataishi mpaka watoto na watoto na watoto na watoto. Je, yatakuja kuisha? Maana yake ni hapana. Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka kusema kwamba kama lengo la Beatrice ilikuwa ni kufanya hiyo shuhuda kwa njia ya dada yake ili apate kuwa na umaarufu, basi ina maana atakuwa amefaulu ikiwa ndio lengo lake hilo. Lakini kama alifanya hivi kwa kusema kwamba nataka kuongea kitu tu hiki kama ushuhuda, amefanya makosa, kwa sababu ni jambo ambalo limeleta madhara na litaendelea kutengeneza mzizi kwa familia. Kwa hiyo hii familia imeenda kwenye wakati mgumu, inahitaji washauri, makansela wengine na watu wa kiroho zaidi ambao wanaweza kuwafikia sasa hivi. Kwa mahara walipofika wako sehemu moja ambayo sio njema. Unaweza ukaliangalia jambo linavyokwenda, shetani alichokikusudia mwisho wa siku ni kitu kibaya na kikubwa sana. Tusipoliangalia, watu wanafurahia kuliona jambo linapokwenda la kuhusu magomvi ya mtu na mdogo wake Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, wanafurahia kuposti watangazaji na watu wa mitandao ya kijamii wanaotafuta viewers wanalifurahia hili jambo, lakini nataka nikwambie ni hatari kwa hawa ndugu wawili. Sasa ukiona mpaka wanafika hatua ya kuja kushikana mashati ama kupelekana polisi ama kufanya hivi sasa, na wengine hawa bado mmeangalia, mtafurahia bado. Kwa hiyo mimi naona msilichukulie jambo hili kama sehemu ya kujifaidisha ama kwa ajili ya kulizungumzia namna lilivyokwenda ili mpate viewers. Kwa hiyo ni jambo la kuwasaidia kama wa viongozi kama vyama vya waimbaji ambavyo mlipo kwenye vyama vya waimbaji, ninashauri kwenda kuhakikisha kwamba kutafuta uwezekano wa kuwaenda kuwaingilia sasa hapa kuweza kutafuta opportunity ya kuwafanya hawa watu wakae sawa, maana huu adui umekuwa wazi sasa, hakuna siri tena, unaweza ukajikuta mambo yameenda tofauti tofauti hivi. Kwa kama viongozi wa vyama vya waimbaji sasa muingilie kati, mwende mkawasaidie watu kama hawa. Hekima ambayo nataka nimalizie kuizungumza hapa, nimejaribu kuonyesha mwanga wa mambo ambayo yanaenda kuwa yametokea, makosa na vitu kama hivyo. Sio kwamba sisi watumishi wa Mungu hatupitii changamoto, hususani hakuna changamoto nyingi kama kwa watumishi wa Mungu. Hakuna vita kali kama kwa watumishi wa Mungu. Watu wanadhania kwamba unapoitwa mtumishi wa Mungu hupitii majaribu. Huo ni uongo mkubwa sana. Watumishi wa Mungu wengi ndio wanapitia changamoto na dhoruba kuliko maelezo. Yaani sisi watumishi wa Mungu ndio tuna vita kubwa, tuna matatizo mengi, vita yetu ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, hata sisi unapotuona hapa tunayo ya kwetu, tuna mapito. Ukimzungumzia Cassian, ana shuhuda ambazo akizizungumza, nikizungumza shuhuda zangu mimi, achilia shuhuda unazozifahamu. Watu wengine tumebeba misaraba, tumebeba miba, lakini tumeamua kusema tunakuinua Yesu, huduma yako iende mbele, kwa maana umetuweka hapa, lakini kuna gharama ya kuwa hapa. Ipo gharama ya kuwa hapa tulipo, ipo gharama ya utumishi. Kuna mambo unakumbana nayo, utakiwi mwiko kuyazungumza mbele ya watu. Kwa nini? Kuna watu Mungu amekupa wanakufuatilia, wachanga wa kiroho wasioweza kujua kwamba watumishi wa Mungu nao wanapita katika changamoto mbalimbali. Kwa kuna mambo sio ya kuzungumza kwa watu kama shuhuda. Kuna shuhuda unapaswa kusema, lakini kuna vingine sio vya kuzungumza, maana kuna watu wachanga wa kiroho wanakufuatilia.
Wataanguka na watarudi nyuma. Kuna wengine wanasema kama huyu mtumishi anapitia hivi vitu, je, itakuwaje? Sisi bora tuwairishe njiani. Kama huyu anapitia shida hii, kama ndoa yake ndo hivi, kama hivi ndio biashara yake ndio inaenda hivi, kama maisha yake ndio yako hivi, kama ndio hivi, yani wanajiuliza maswali kutokana na mazingira walionayo, na wanapokuwa wanasema kama huyu ndio hivi anashuhudia hivi, je, mimi nitafanyaje? Je, mimi nitafanyaje? Bora niendelee na maisha yangu ya kipagani. Kwa hiyo tunashindwa kushuhudia kila kitu kwa sababu wanaotufuatilia sio wote wamekomaa kiroho. Kwa mimi nashauri sana kwa watumishi wa Mungu, unapopata na changamoto, wa kuanza kumtwisha mzigo sio mwanadamu, sio vyombo vya habari, sio kwenye mitandao ya kijamii, sio Instagram, sio nini. Mkimbilie Mungu aliye mwaminifu wa kuficha shida zako. Mwanadamu hawezi kuficha zile shida zako. Wewe fikiria kama alipokuwa anaeleza Beatrice hapo halaiki ya watu, watu wanajifanya kulia, watampa faida gani? Hakuna faida yoyote. Baada ya hicho ni nini? Baada ya kumaliza ushuhuda ule ilikuwa ni nini? Ni faida. Kwa hekima ni kunyamaza katikati ya mapito. Ndivyo Mungu anatakiwa anakufundisha katikati ya kupigana jangwani, kupigana katikati ya hatari. Mungu hahitaji muda, dakika mbili umeshaanza kulialia kwa watu, kutafuta msaada, kutafuta huruma. Wewe bado hujafakti kuwa mtumishi wa Bwana. Sasa mimi nachotaka kukwambia kitu kimoja, yale niliyozungumza kwa Christina Shusho ninayarudia tena. Naongea sasa na Martha Mwaipaja kwa hekima hii ambayo nataka nizungumze. Neno langu la mwisho ni hili. Hekima yangu ni hii. Martha Mwaipaja, mpaka hapo ulipo umepitia changamoto ya jaribu kupitia mdogo wako. Mimi nafahamu wewe ni mtumishi wa Mungu, ndani yako kuna nguvu ya shetani ambayo imekuvaa. Hujajua nini cha kufanya, na nimekushauri sana dada yangu, ninakuombea, ninakupenda. Sasa ninataka kukupa ushauri wewe na Beatrice pamoja na familia yako kiujumla. Najua uko vitani, umeshambuliwa. Ushauri wangu ni huu, dada yangu Beatrice na dada yangu Martha Mwaipaja. Sasa kwa jambo lilipofika sasa hivi, Beatrice, cha kwanza sikiliza. Acha kufungua kinywa chako kwa sehemu lilipofika jambo hili. Halina faida katika jamii, bali linakufanya kukuvuruga ama kukushushia heshima kwa watu ambao wanakufuatilia. Mungu amekupa huduma kubwa. Hiyo huduma uliyoipewa Beatrice inaweza ikafika mbali. Una kipaji kikubwa. Mimi nimeongea na wewe toka ukiwa mdogo Beatrice, ninakufahamu mdogo wangu na ninaelewa kipaji chako, nishakwambia ni kikubwa sana. Kipawa chako nilishakwambia ni kikubwa sana. Kwa hiyo kiamini kipawa chako kinaweza kumtunza mama yako, kinaweza kutunza ndugu yako, kinaweza kukumilikisha magari, kinaweza kukumilikisha majumba. Usidharau kipawa alichokupa Mungu. Kipawa hicho ni thamani kuliko chochote unachokitaji kwenye jamii, watu wakuelewe. Wewe una kitu kikubwa cha thamani kuliko kawaida. Unapaswa kukipalilia kipaji chako. Acha maneno kwenye mitandao ya kijamii. Kuanzia hapo weka black. Mimi ni kaka yako, nazungumza maneno haya, na mimi huwaga sitafuti kiki, nazungumza halaiki kwa sababu umekosea halaiki. Sikiliza hekima ya pili juu ya Martha Mwaipaja. Sikiliza vizuri Martha Mwaipaja, wewe ni dada yangu, ni ndugu yangu, unanifahamu na ninakufahamu vizuri toka harakati hizo nazijua, sitaki kuzungumza mambo mengine. Jambo hili ni hili, najua una madhaifu yako, najua una vita yako, wewe ni mtumishi wa Mungu, kumbuka hilo. Hapo ulipofika na jambo lilipofika hapo, hiyo vita ambayo inaendelea katika familia yako ni kubwa, lakini kwa Mungu sio kubwa. Elewa, vita yoyote ambayo inakuja kwako, Mungu ameruhusu, una uwezo wa kuishinda. Ndani yako kuna uwezo. Sasa stahimili kwa kufanya hivi, kama vile unavyosema uwezi, Mungu akupe kunyamaza. Hekima hii isikilize na kuongezea. Usifungue kinywa chako kujaribu kuwa improve wa ulimwengu kwamba mama aliyozungumza sio ya kweli, Beatrice aliyozungumza sio ya kweli. Usifungue kinywa chako kuwa improve wa ulimwengu. Hauna nguvu tena ya kuwa improve wa ulimwengu wa kuelewe, kwa sababu Kwa ukubwa wa mambo ambayo tayari yameshamwagwa, yameshazungumzwa, huwezi ukayajibu kila hoja ya mtu ambayo mtu ameyapokea na ameongeza ya kwake, kwa sababu ulimwengu una tabia moja. Unapolizungumza jambo halipokei vile lilivyo, analipokea na kulipatia upana na chumvi juu. Sasa huwezi ukawa improve wa ulimwengu. Martha Mwaipaja, jambo lipofika sasa, hekima inayotakiwa kama vile unavyoimba jifundishe kunyamaza, sasa nyamaza, kaa kimya. Hauwezi tena ukaanza kuimprove kwamba dada yangu Beatrice amesema hivi, Beatrice amesema hivi, Beatrice ni mwongo, mama yangu ni mwongo, mimi ni hivi. Acha kabisa, usizungumze chochote, kaa kimya, kaa kimya. Mimi ni kaka yako nazungumza, nina mantiki kabisa. Nimetumia social media hii kwa sababu jambo linaendelea. Najua unafuatilia mitandao, unafuatilia kwenye channel zangu, unafuatilia kwenye peji zangu. Kwa hiyo nazungumza ushauri huu kama dada yangu. Nyamaza, usiwe improve ulimwengu. Kwa sababu ukiwa improve ulimwengu kuna faida, kuna mambo yataendelea, hawatakuamini hata ufanye nini. Yaani Martha, ukitaka ku improve ulimwengu kwenye hili hawatakuelewa kabisa. Mpaka hapo usizani watakuelewa zaidi ya kuendelea kujishusha na kutengeneza watu wakujue. Ila ukinyamaza kimya katika hili, ushindi upo, utapatikana na Mungu ataonyesha kusudi lake, kwa nini ameruhusu upite kwenye jaribu hili. Jambo la tatu ambalo nataka nizungumze, Mungu wa kwanza duniani ni mama yako. Usitake kwenda kumwomba Mungu msamaha. Anza na mama yako. Kama yule ndiyo mama yako, nenda kamwangukie mama yako. Biblia inasema Mungu hawezi kukusamehe makosa yako kama hujapatana na jirani yako. Sasa huyo sio jirani, huyo ni mama yako. Manake kuna level ya juu Mungu hawezi kukusikiliza. Sasa nakukumbusha na kukuelekeza kwamba anza na mama yako. Mama yako ni mama yako tu. Nenda kashuke kwenye miguu ya mama yako. Ukishuka kwenye miguu yako ya mama yako, Mungu atashusha nguvu. Kuna connection kubwa kutoka kwa mama kwenda kwa Mungu. Mungu ataruhusu nguvu ya kukusaidia kukutoa kwenye vifungo ambavyo vinaonekana we mwenyewe hujielewi kwamba nini unachokifanya kwenye jamii. Vifungo ambavyo haviwezekani kutoka. Anza na mama yako. Mama yako ana uwezo, akielewa hii hekima nayokuambia, ana uwezo wa kuhakikisha kwamba wewe unatoka kwenye kifungo. Kuna connection kubwa ya kufungua malango, kufungua vifungo vilivyofungwa kupitia mama. Kwa hiyo hakikisha nenda kwa mama yako, unaenda kushuka kupatana naye. Halafu kisha patana naye, malango ya Mungu yako wazi, kwa sababu Mungu wa kwanza duniani umepatana naye. Yeye ndiye aliyemwamini akakuruhusu, akamruhusu upitie kwenye tumbo la huyo mama. Kwa hiyo huyo ni Mungu ambaye anayemtazama duniani, aliyesababisha uje duniani. Kwa hiyo usipopatana naye huyu Mungu aliyemruhusu huyu mama yako akuzae hawezi kukusikiliza. Kwa hiyo hakikisha ukishatoka hapo, kaangukie kwenye malango ya Mungu aliyewafinyanga wote wanadamu. Neema yake iko wazi, atakupigania, atakupa nguvu, atakupa ujasiri, na maisha yako unayoyalilia na kuyapata yatakuwa juu. Kutakuwa na utukufu katikati ya jaribu hili. Natoa na ushauri huo uweze ukauzingatia. Nakwambia usihangaike na ulimwengu wanasema nini. Toa hayo mawazo. Hakikisha unasimama sasa kupatana na mama yako. Ukishamaliza hapo kupatana na Mungu wako, nenda kwa mdogo wako. Kwa sababu hata kama ndivyo sasa tuzungumze kwamba sio ndugu yako, sawa, whatever, sawa, tuweke hivyo, tuchukulie kwamba ni ndugu yako tu mmeishi, tengeneza naye, kwa maana hakuna hasara katika hilo, hakuna hasara katika hilo. Nenda Martha, mwambie mdogo wangu tusamehane, mpe mkono. Kile kinachokufunga, kinachokushinda Martha, kitashindwa na adui. Bwana ataingilia. Kuna nguvu katika msamaha, kuna nguvu katika mapatano, na Bwana atakutetea katika vita ambayo usiyojua utaishindaje. Fanya haya yanayokueleza, utapata ushindi wa yale ambayo unayaona magumu, kuliko kutafuta njia ya kuendelea kutembea katika giza, kutafuta kujihami kwenye jamii. Na usiendelee kutuma nyimbo zinazoonyesha kana kwamba unawajibu watu kwamba ushindi ni lazima, sijui na nini. Mimi sipiganagi mwenyewe. Tafadhali achana na inspiration hizo Zitakusababishia Mungu anyamaze, afunge macho yake. Mungu asikutapike. Bwana nakupenda, ndo atakutumia zaidi. Wewe ni mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja, na kuelewa na ninayeamini huduma yako. Jambo la kipekee la mama yangu, hautapata msaada. Na mshauri sasa Mama Mwaipaja, ushauri wangu kwa Mama Mwaipaja, asiendelee tena kulia katika mitandao ya kijamii, aweke mbali sana mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ipo kwa ajili ya kukufanya uwe maarufu, lakini haipo kwa ajili ya kukufanya ufanikiwe. Labda mpaka uwe unajua kuutumia umaarufu, lakini huyu mama mitandao ya kijamii itamweka kuwa public, itamhurumia, itaandika comments, lakini sio kumsaidia, zaidi ya kumvua nguo na kumwacha kama alivyo. Jamii ya leo si kukusaidia, ni kukuona unalia na kuteseka. Mama yangu, hautaweza kupata msaada. Cha msingi ninachotaka kusema, hekima yako ikapatikane ni hii. Ikiwa mtoto wako Martha Mwaipaja ni mwanao kabisa, amekataa kuweza kutengeneza mahusiano mazuri na wewe, sikiliza mama yangu, ni hivi: kilichomo ndani ya Martha Mwaipaja ni nguvu ya giza. Hauwezi ukapata msaada kupitia mtu yeyote zaidi ya Mungu wa mbinguni, mpaka ambadilishe, aingie ile madhabahu kuivunja. Kwa hiyo susani ambacho ninachotaka kuzungumza, inahitajika upate kuelewa fakta, uweze kujua kwamba cha msingi unatakiwa kuenda mbele za Mungu, kwamba yeye ndiye aliyekupatia mtoto, aliyekupatia Martha, aliyekupatia Beatrice. Wewe ndiye unayejua haso, unayejua mapigano, unayejua matatizo, unayejua vilio vyote. Wewe unafahamu yote kuliko watu na jamii yote. Ndiyo, kwa hiyo wewe unatakiwa kwenda kumwambia Mungu, asante Mungu kwa jaribu hili, huyu mtoto umenipa, asante kwa hiki kilichotokea, asante kwa uhai, naomba ushughulike mwenyewe, ninakuachia wewe. Nataka nikwambie mama yangu, maombi ya shukrani mbele za Mungu, ya kushukuru Mungu alivyokupa huyo mtoto kwa uhai wake, kwa maisha yake, ewe mama yangu, utapokea msaada mkubwa kuliko msaada unaohitaji kwa wanadamu. Lakini mama yangu, ukiendelea kuhitaji msaada kwa Rais Samia, unahitaji msaada kwa manabii na mitume, ulishaomba msaada sana mpaka umefikia hapo. Na kushauri mama yangu, mama Mwaipaja, sio muda wa kuwaomba msaada wanadamu. Umeshaaminiwa na Mungu kuwazaa hao watoto. Haukujua watakuja kuwa hao, haukujua watakuja kuwa watumishi, haukujua, haukuweka ombi kwa Mungu kwamba umzae Martha Mwaipaja aje akusaidie. Na chukushauri mama yangu, usipotoshe na wa ulimwengu, hawatakupa msaada zaidi ya kukudhalilisha na kukusema na kujifunua na kujidhalilisha zaidi na zaidi, kumsaidia kujizalisha kwa mwanao. Usitumie vyombo vya habari. Wao wanaokuja ni kwa ajili ya kukuharibia, kwa ajili ya kutafuta viewers na content. We mama, kuwa na akili za kiufahamu, lazima uelewe jambo hili. Mungu aliyekuamini kuhakikisha akakupa watoto hao, mrudie sasa, alafu kazungumze maneno mafupi yenye nguvu kwa ule uchungu ambao ulikuwa unaonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Nenda kauonyeshe mbele za Mungu, halafu kisha toka hapo, nyamaza kimya, fanya mambo yako kama hujawahi kuzaa, halafu utamwona Mungu atakavyokujibu kwa namna ambavyo usiyoiweza. Mungu anazo nguvu, sio wanadamu unaowaomba msaada hao. We mama yangu, mama Mwaipaja, achana kwenda kuomba msaada wanadamu, wakina Mwamposa sijui wanani, mnisaidie mna nini. Hautapata msaada zaidi ya kujidhalilisha na kuwadhalilisha watoto wako na wajukuu wako, kudhalilisha familia yako na utu wako. Mama yangu, dunia ya leo haina ya kumsaidia mtu. Dunia ya leo iko tayari kukuangalia hivi unalia, kila mtu yuko bize. Mama yangu nisikilize, Mungu amekuamini kukupatia watoto hao. Haukuomba wawe matajiri, haukuomba wamiliki magari, haukuomba wawe waimbaji, ilitokea tu aliyewaamini wakawa waimbaji. Mungu aliyekuamini ukawazaa, nenda kamushtakie, ukamuhitaji mara moja hayo maneno na huo uchungu unaotumia kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikwambie kwamba ataiachilia nguvu Aliyekuamini, ile nguvu aliyoamini akaweka hekima yake Mungu kwamba wewe wazae hao watoto, basi hiyo ndio inaenda kutumika kubadilisha kila nguvu iliyoshikilia kwenye maisha yako. Kama ni mwanamama wa kubarikiwa kupitia watoto wako, inaenda kuonekana. Kama imeandikwa utabarikiwa, utamendesha, utamiliki magari na majumba kupitia watoto wako, haitakwepeka, maana Mungu akishaandaa ratiba zake hauwezi ukazikwepesha. Hesabu hii ni kama sehemu ya kujifunza umekosea kwa kile ulichokifanya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu najua wewe ni mama, ni mama, ni mwanamke, lazima maamuzi yako yanakuwepo ya hivyo. Ukikosa sehemu ya kuongea utaongea hata hapo. Kwa hiyo mama yangu, nakushauri fanya hivyo. Nimetoa ushauri kama mtumishi wa Mungu, zingatieni familia ili mkae sawa sawa. Msamehe mtoto wako, usimwataki kwenye vyombo vya habari mama yangu. Usianze kuzungumza madhaifu yake na yeye vipi hivyo, hautapata patanisho lililo jema. Lakini ukinyamaza na kumlilia Mungu sasa na kumtazama hivyo, Mungu aweze kukuacha kuwa maskini, hautakufa na njaa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Beatrice, hakikisha mama yako unayo nafasi ya kumtunza kwa hicho kidogo unachokipata. Wewe ni mwimbaji sasa, hauwezi ukashindwa kumlisha mama yako. Mlishe mama yako, usihesabu kama kuna mama. Narudia tena, Beatrice William, Beatrice Mwaipaja, acha kujibishana kwenye mitandao ya kijamii, unazuia nafasi ya Mungu kukubariki. Martha kama ameshindwa kumsaidia mama yako, usiongee hayo madhaifu, achana nayo. Una nafasi ya kutumia hiyo nafasi. Hiyo ndio nafasi ya utajiri ambao Mungu amekuachia. Baraka ambazo zilikuwa zinahitaji zishuke kupitia Martha Baraka na mtoto Martha Mwaipaja kupitia mama yako, unaenda kuzichukua wewe. Hesabu kama umezaliwa tumboni mwa mama yako peke yako, kuzaliwa na Martha Mwaipaja. Usiruhusu akili yako ikaanza kuona kama tuko wengi, ikaanza kumnung'unikia mwenzio. Acha kumlalamikia mwenzio, jihesabu umekuja mwenyewe duniani. Ukiona mtu anaanza kulalamikia ndugu yake hamsaidii, hajatambua nafasi ya yeye duniani, amekuja mwenyewe. Umekuja tumbo mmoja, ndio umekuja mko wengi, lakini kila mtoto ana nafasi yake duniani. Unavyoimba wewe sio anavyoimba Martha Mwaipaja. Anavyoimba Martha Mwaipaja sio kama unavyoimba wewe. Baraka zako zitakuwa baraka zako, baraka zake zitakuwa baraka zake. Kwa hiyo hakikisha Martha Mwaipaja, Martha Beatrice Mwaipaja, acha kumwataki dada yako, acha kufanya chochote, kufunua madhaifu yake, kujibishana mtandaoni. Tumia kipawa ulichonacho, na hiyo nafasi ambayo haifanyi Martha Mwaipaja kwa mama yake ifanye wewe, na Bwana atafungua milango, maana baraka zipo kwa wazazi. Nimetoa ushauri huo wa mwisho. Ninawaombea, ninawapenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.